Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu ametuandalia. Kumbuka tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano ama akili uwanja wa vita, na tuko katika wiki ya 4 kama sikosei, na tumeanza kuangalia wiki hii uponyaji wa fikra. Uponyaji wa fikra, kwamba ni hatua gani ambazo tunaweza kuzichukua ili kuhakikisha kwamba fikra zetu zinapona ama zinakuwa salama kutoka katika mashambulizi ya adui ya Ibilisi pamoja na washirika wake wote. Na kipindi kilichopita nilianza kuonyesha kwamba hatua ya kwanza kabisa ambayo ni ya muhimu ni wewe kudhibiti moyo wako. Nini kinaingia katika moyo wako kupitia macho yako, kupitia masikio yako na kupitia kinywa chako. Na leo tutaendelea kusogeza tena, nitakusogezea kitu kingine tena, na hakika kabisa tutakwenda mdogo mdogo mpaka tukifika mahali uanze kuelewa kwa nini nasisitiza kwamba na ni kwa nini Bwana Yesu ameniagiza niwafundishe watu kufikiri kama Kristo. Kumbuka tu mafundisho haya ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Ni kukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti kwa maana ya MB ndogo, maana yake tunapatikana katika mtandao wa kijamii unaitwa Telegram. Kuna group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo ambako tunaposti haya mafundisho kila siku alfajiri. MB ni 4 tu kwa somo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumejitahidi kufanya kila mtu aweze kumudu. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, namba ni 0789500242, 0789500242. Natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, unasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, lakini zaidi ya yote unafundisha na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nakupa hongera sana, manake umepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Moja, wewe mwenyewe umekuwa mwanafunzi kama ambavyo Kristo amekuagiza, lakini mbili pia kwamba unatendea kazi wanafunzi wako kwa kualika wengine waweze kusikiliza. Kumbuka tu unapomwalika mtu kusikiliza mafundisho ya Kristo haya, anza kwa kumpa ushuhuda. Mueleze maisha yako yalikuwaje kabla hujakutana na mafundisho ya Kristo na maisha yako yamekuwaje baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Hakuna kitu chenye nguvu kama ushuhuda. Na penda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yana nguvu, usiache kutuombea. Kumbuka unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, waombee sawasawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 na 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kumbuka unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba mmoja, unathibitisha kwamba wewe umebarikiwa. Kwa hiyo unapokuwa baraka kwa wengine, maana yake ni kwamba unaachilia imani na kuingiza baraka kazini. Kumbuka baraka ya Bwana inafanya nini? Baraka ya Bwana inatajirisha. Lakini pia sio hivyo tu kwamba unapokuwa umebariki wengine, maana yake ni kwamba unakuwa umeonyesha upendo wako kwa Mungu na kwa wengine. Lakini tatu, pia unakuwa umesababisha Mungu atukuzwe, na kutukuzwa huko kunasababisha Bwana akutajirishe wewe kwa utajiri wote ili uzidi sana katika kila kazi njema. Lakini pia unapofanya hivyo unakuwa umeshiriki katika neema ambayo iko katika hii huduma, na neema iliyo katika hii huduma basi maana yake ni kwamba kwa kiwango kile kile neema inatenda kazi katika hii huduma na kukutana na mahitaji ya huduma hii, ndivyo neema hiyo hiyo inatenda kazi katika maisha yako na kukutana na mahitaji yako. Na ndio maana kwenye Wafilipi 4:19 Mtume Paulo anasema kwamba na Mungu wangu atawajaza kila kitu mnachokihitaji sawasawa na utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, Mungu ambaye wale ambao Mungu anakutana na mahitaji yao ni wale ambao wameamua kufanya maamuzi ya kuwa partners na kushiriki katika kazi ya kupeleka injili mbele. Baada ya kusema hayo, basi nakupa hongera sana. Kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner, basi na wewe nakualika uweze kufanya namna hiyo.
Moja kwa moja tunaendelea na somo letu fikra, amini akili ama akili ya mwanadamu, uwanja wa mapambano ama uwanja wa vita, na tunaangalia uponyaji wa fikra katika wiki hii. Kwa kipindi kilichopita nilianza kwa kuambia kwamba hatua ya kwanza kabisa ni kudhibiti moyo wako ama kudhibiti kufikiri kwako. Maana tuliangalia Mithali 23:7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia ya Kiingereza King James inasema as the man thinketh in his heart so is he, kwamba jinsi ambavyo mtu anafikiria katika moyo wake ndivyo alivyo. Kwa hiyo tukaona jinsi ambavyo Biblia inatuasa kwamba tuwe waangalifu kwamba kitu gani kinaingia katika moyo. Maanake kutoka katika mioyo yetu ndio maisha, chemchem za maisha zinatokea humo. In fact napenda ukisoma kwenye lugha ya Kiebrania hiyo Mithali 4:23 anasema kwa maana humo ndimo palipo na mipaka ya maisha. Kwa hiyo mipaka ya maisha inatengenezewa kwenye moyo. Kwa lugha nyingine, kama ungekuwa umezaliwa alafu haujaingiziwa kufikiri vibaya katika moyo wako, maana yake ni kwamba kila wazo ambalo lingekuja kwenye moyo wako lingedhihirika. You see? Na bahati mbaya ukiangalia wakati watoto wanapozaliwa, wanapoanza kutambaa na baadaye kujifunza kutembea, tunawafundisha kwa kuwakataza zaidi kuliko kuwatia moyo. Usifanye, usiguse, usiguse, usiguse. Vyote hivyo tunavyovizungumza vinatia mipaka kwenye maisha yao. Na hiyo mipaka baadaye wanapokuja kuwa watu wazima, hiyo mipaka inawaathiri. Ndio maana unaweza ukaona kuna tofauti kubwa sana kati ya mtoto wa Kiswahili wa Kiafrika na mtoto wa Kizungu, kwa sababu kufikiri kwao na mazingira yao ni tofauti kabisa. Wenzetu weupe wanajaribu kuwatia moyo watoto wao wafanye mambo kadhaa. Sisi ni usi, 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 usi. Kwa mtu anapokuja kuwa mtu mzima anakuwa ana hiyo mipaka katika maisha. Ama njia nyingine unaweza ukaona tofauti ukaangalia katika elimu. Elimu tulionayo kwa mfano katika taifa la Tanzania ni tofauti sana na elimu iliyo katika mataifa mengine, kama vile ukazungumzia nchi za magharibi, ukaenda labda Marekani, ukaenda sijui Denmark, Sweden, Finland, ukaenda na Ujerumani na Uingereza. Kwa sababu elimu ya kwetu sisi iliasisiwa na mkoloni Mwingereza, na Mwingereza alikuwa anafundisha kupata watu wanaitwa watumishi wa umma, kwa Kiingereza wanasema civil servants. Na hawa watumishi wa umma walikuwa hawatakiwi kufikiri, kazi yao ilikuwa ni kutekeleza maelekezo wanayopewa. Na kwa maana hiyo ile hali ya kufikiri kama mjasiriamali, kufikiri katika ubunifu ikawa haipo kabisa, na haipo mpaka leo katika elimu zetu. Ndio maana hata wageni wakija wakaanzisha kampuni ama taasisi hapa Tanzania, wanalalamika kuhusu watumishi wa Kitanzania kwamba wako chini ya viwango. Na shida iko kwenye mfumo wa elimu, kwa sababu huo mfumo wa elimu umeathiri mioyo yetu na namna ambavyo tunafikiri. Ndio maana Bwana Yesu alipokuja wakati anaanza kuhubiri Injili, kitu cha kwanza kabisa, tuende kwenye Marko nikuonyeshe. Kwenye Marko mlango wa kwanza, lazima ujiulize swali hili. Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 na 15. Bwana Yesu anaanza kuhubiri Injili anasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa neno tubu ni neno toba, ama inatokana neno toba, maanake tubuni, maanake anasema kwamba neno toba ni neno la Kigiriki metanoia, kwa Kiingereza ni repent. Repent ama metanoia maana yake ni kwamba badilisha namna ambavyo unafikiri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Bwana Yesu anaanza anasema, okay, ule ufalme wa Mungu ambao mlikuwa mnausubiria umefika. Lakini ili muweze kushiriki maisha katika huo ufalme wa Mungu ni lazima mbadilishe namna ambavyo mnafikiri. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu mtu anavyofikiri katika moyo wake ndivyo alivyo. Kumbuka alimwambia Paulo, tuliona katika kipindi kilichopita Warumi 14:14 kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, bali kwake yeye akionaye kile kitu kuwa ni najisi, basi kwake mtu huyo kitu hicho kimekuwa najisi. Kwa hiyo Bwana Yesu anafahamu kwamba hawa Wayahudi na kwa maana hiyo watu wa mataifa, sisi baadaye hatuwezi tukaingia katika ufalme wa Mungu na kufaidi kile ambacho kimeletwa na ufalme wa Mungu pasipo kubadilisha kufikiri kwetu. Pasipo kubadilisha kufikiri kwetu. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Kwa hiyo anasema tubuni, kwa lugha nyingine badilisheni namna mnavyofikiri na mwanze kuamini katika Injili. Injili inahusu nini? Mstari wa 14 amesema kwamba habari njema ya Mungu, kwamba ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo habari njema ni kwamba ufalme wa Mungu umefika huko hapa duniani sasa hivi.
Na kama ufalme wa Mungu hapa duniani sasa hivi, maana yake ni kwamba huu ufalme umekuja kukuhudumia. Ndio maana kwa mfano ukisoma Mathayo 6:31-33, Bwana Yesu anasema msijisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Anasema mambo hayo yote huhangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, lakini Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote, bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tunafahamu basi ujio wa ufalme wa Mungu maana yake ni kwamba kazi mojawapo ya ufalme wa Mungu ni kuhakikisha kwamba mahitaji yetu yanahudumiwa ama tunahudumiwa katika kupata mahitaji yetu. Sasa kazi ya ufalme wa Mungu ni nini? Kazi ya ufalme wa Mungu ni moja. Tena nikuonyeshe kwenye Mathayo 6:9. Kazi ya ufalme wa Mungu, Mathayo 6:9 na 10 nadhani. Anasema hivi: basi ninyi, huyu ni Bwana Yesu anaongea, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mstari wa 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa lugha nyingine anasema kwamba kazi ya ufalme wa Mungu ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa kama Mungu amekupa ufalme, maana yake ni kwamba amekupa huo ufalme ili kuhakikisha mapenzi yake yanatimizwa katika maisha yako kama ilivyo huko mbinguni. Na kitu kimojawapo ambacho ni mapenzi ya Mungu ni yeye kukutana na mahitaji yako. Bwana Yesu ameshakwambia kwamba Baba yako anajua unahitaji vitu hivyo vyote, unahitaji kula, unahitaji kunywa, unahitaji kuvaa. Na ufalme wa Mungu umekuja basi ili kuhakikisha mapenzi ya Mungu ya kuona kwamba una utoshelevu katika mahitaji yako yote, kwa maana ya chakula, mavazi, malazi na vitu vingine vyote vinafanyika. Sasa kama ufalme wa Mungu kazi yake ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika maisha yako, Bwana Yesu anasema ili uweze kuona huo ufalme wa Mungu unafanya kazi ya kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika maisha yako, anasema tubu. Maana yake badilisha namna unavyofikiri. Badilisha namna unavyofikiri. Hii inakubaliana kabisa na kile ambacho Mtume Paulo amesema katika Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari ule wa kwanza, no, actually mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa pili zaidi. Warumi 12 nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, lakini tunalenga ule mstari wa pili zaidi. Anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa huu mstari wa pili niruhusu nisome kwenye Biblia Habari Njema, alafu tutaenda kwenye Biblia ya Neno, alafu nitakuonyesha namna gani inahusiana na ufalme wa Mungu na kubadilisha namna unavyofikiri na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anasema hivi kwenye Biblia ya Habari Njema, anasema hivi: msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Umeona hiyo? Kugeuza fikra zenu. Kwa hiyo badala ya nia, Biblia ya Habari Njema anatumia neno fikra ambalo nalipenda, linaeleweka zaidi. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu. Umeona hiyo? Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na kamilifu. Kwa hiyo anasema huwezi ukatambua mapenzi ya Mungu mpaka ugeuzwe katika fikra zako. Lazima yatokee mabadiliko kwanza katika kufikiri kwako, ndipo utaweza kujua mapenzi ya Mungu. Sasa angalia neno anavyosema. Anasema msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu ama fikra zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo nikichukua kinachosemwa ni hichi. Anasema msifuatishe, msiendeshe maisha yenu kwa kufuatisha jinsi ambavyo ulimwengu unaendesha. Kwa mfano, kwamba nikiwa na upungufu wa hela naenda kukopa. Nimepause kidogo ili liingie hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anasema moja, hamtakopa bali mtakopesha. Lakini mbili, anasema mfundishe mtoto njia impasayo kuiendea, naye akiwa mkubwa hataiacha. Mfundishe nini? Kwamba tajiri humtawala maskini na akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa hiyo tunaona ulimwengu huu unataka ukipungukiwa na hela nenda kakope. Ukitaka kufanya kitu cha maendeleo nenda kakope. Ufalme wa Mungu unasema haiendi namna hiyo. Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa utegemee ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa anasema nini? Anasema hivi, usifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali ugeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zako.
Kwamba hakikisha unatumia neno la Mungu kupata mabadiliko katika fikra zako. Alafu anasema ukipata mabadiliko katika fikra zako itasababisha mambo yafuatayo. Moja, utaweza kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Utaweza kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Alafu mbili, itakuruhusu wewe baada ya kujua mapenzi ya Mungu ni nini, itakuruhusu wewe kufanya nini? Anasema itakuruhusu wewe kuonja na kuhakikisha nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sio tu kwa huwezi ukajua mapenzi ya Mungu mpaka ubadilishe kufikiri kwako. Anasema ukibadilisha kufikiri kwako utajua mapenzi ya Mungu ni nini. Na mbili, itakuruhusu kuonja, kufurahia, kufaidi hayo mapenzi ya Mungu yaliyo mema katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, hutaweza kuona matokeo ya mapenzi ya Mungu katika maisha yako mpaka umebadilisha kufikiri kwako. Sasa kumbuka Bwana Yesu anasema hivi, tubuni, badilisheni namna mnavyofikiri na kuamini Injili. Kwamba kuamini ni kuamini ufalme wa Mungu umefika. Na kazi ya ufalme wa Mungu ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika maisha yako kama ilivyo mbinguni. Lakini then Warumi 12:2 anasema huwezi ukaona ufalme wa Mungu ukikuhudumia mpaka pale utakapokuwa umebadilisha kufikiri kwako na kujua mapenzi ya Mungu ni nini, ndipo utakapoanza kuonja ama ndipo utakapoanza kuona ufalme wa Mungu ukileta matokeo katika maisha yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu ambayo umejifunza. Kwa hiyo tunasema nini? Nisemalo ni hili: ili fikra zako ziweze kupona, kitu cha kwanza unatakiwa ulinde moyo wako. Dhibiti moyo wako kwamba taarifa gani zinaingia huko. Alafu kitu cha pili, unatakiwa ubadilishe kufikiri kwako. Unabadilisha kufikiri kwako. Unasema nabadilisha kufikiri kwangu kuweje? Kwa sababu ni katika kubadilisha kufikiri kwako, anasema ndipo utaweza kujua mapenzi ya Mungu ni nini, na ndipo utakapoweza kuonja au kufaidi hayo mapenzi ya Mungu. Maanake utakapojua hayo mapenzi ya Mungu ni nini, basi itaruhusu utaruhusu wewe kuamini katika ufalme wa Mungu kuhudumia sawasawa na hayo mapenzi ya Mungu. Kwamba utakuwa na ujasiri kwamba nikichukua hatua sawasawa na kile ambacho mapenzi ya Mungu ni neno lake. Na ndio maana sasa kwenye kitabu chetu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho, ninavyoanza ile sura ya 4, nilianza kwa kunukuu mstari huu unaotoka kwenye Waefeso mlango wa 4 mstari wa 23 hadi 24 kutoka kwenye Biblia ya Tafsiri ya Neno, ambao unasema hivi: mfanywe upya roho na nia zenu, mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwenye Waefeso 4 anasema mfanywe upya. Ngoja tena pale tukaangalie. Waefeso 4 kwenye SUV anasema hivi, Waefeso 4:23 anasema hivi, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, ama katika roho ya fikra zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwenye neno kama nilivyokuambia, neno anasema hivi, anasema ili mfanywe upya roho na nia zenu. In fact itakiwa ni roho za nia zenu, mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sasa zingatia kitu hichi. Anasema wewe ndiwe unayewajibika kuvaa utu mpya. Kwanza anasema vua utu wa kale, alafu vaa utu mpya. Ni wajibu wako wewe. Kwa lugha nyingine, ni wajibu wako wewe kuhakikisha unabadilisha namna unavyofikiri. Haufanyiwi na Mungu, haufanyiwi na mchungaji wako, wala haufanyiwi na dhehebu lako. Huo ni wajibu wako wewe binafsi. Maanake kumbuka, usipobadilisha namna unavyofikiri, huwezi ukajua mapenzi ya Mungu ni nini. Na kama haujui mapenzi ya Mungu ni nini, huwezi ukaonja kufaidi na kufurahia mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hautaamini katika uwezo wa ufalme wa Mungu kukuhudumia sawasawa na mapenzi ya Mungu yanavyosema. Kwa nini? Kwa sababu hujui mapenzi ya Mungu ni nini. Nataka ulione hilo rafiki. Najua inaweza ikaonekana kama ni ngumu kidogo. Ndio maana Bwana anasema, hey, sikiliza. Anasema baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaja akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Akisema nini? Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, au ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo kwa kuwa ufalme wa Mungu umefika, tubuni, badilisheni namna mnavyofikiri na mwanze kuamini katika Injili. Lakini Injili nini? Injili inahusu ujio wa ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa Mungu umefika, na kazi ya ufalme wa Mungu ni kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika maisha yako.
Na kwa maana kama kazi ama wajibu wa ufalme wa Mungu kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia katika maisha yako, na Bwana Yesu amesema kwamba msijisumbue basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini, kwa maana mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, lakini Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo yote. Kwa hiyo nini? Anasema basi tafuteni kwanza ufalme wake na mapenzi na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa tunajua ufalme wa Mungu kuupata, kazi ya ufalme wa Mungu ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika maisha yako. Ufalme wa Mungu ni nini? Ni serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu nini? Inatenda kazi katika nguvu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 4:20 anasema ufalme wa Mungu ni katika nguvu. The kingdom of God is in power. Kwa hiyo hii nguvu ni nini? Ni dunamis power, ni nguvu ya kufanya miujiza, nguvu ya kusababisha yasiyowezekana yaweze kuwezekana. Kwa hiyo Mungu amekupa ufalme wake ambao unatenda kazi katika nguvu ili kuhakikisha mapenzi yake yanatimizwa katika maisha yako. Lakini guess what? Mapenzi yake hayawezi kutimizwa katika maisha yako kama wewe hujui mapenzi ya Mungu ni nini. Huwezi ukaonja ukafaidi na kufurahia kama haujui mapenzi ya Mungu ni nini. Na ndio maana ni wajibu wako wewe, ni wajibu wako wewe kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Ndicho ambacho pia nadhani Paulo anazungumza kusoma kwenye nini? Tuko kwenye ya. Ukienda kwenye Waefeso anazungumza kitu hicho hicho kwamba anasema hey, msio wajinga, mkajue mapenzi ya Mungu ni nini, eh? Ukisoma Waefeso mlango wa 5 anazungumzia hilo. Anasema hey, msio wajinga, tambueni mapenzi ya Mungu ni nini, mkaokoe wakati, mkakomboe wakati, mwenende, kwa sababu hizi ni zama za uovu. Kwa hiyo rafiki, tunachosema ni nini? Tunachosema ni hivi. Hatua ya kwanza kabisa katika kuponya fikra zako ni kuhakikisha unalinda moyo wako zisiingie taarifa ambazo ziko kinyume na kile ambacho Yesu Kristo amefundisha, kile ambacho neno la Mungu linafundisha. Unalindaje? Hakikisha kinachopita katika macho yako kinakubaliana na neno la Mungu, kinachopita katika masikio yako kinakubaliana na neno la Mungu, na kinachotoka katika kinywa chako kinakubaliana na neno la Mungu. Sasa unasema kwa hiyo unamaanisha Biblia? Ndio na hapana. Namaanisha Biblia kwa maana kwamba neno la Mungu tunalipata katika Biblia. Lakini nasema hapana pia kwa sababu lazima ujue kwamba wewe unaishi, umeingia katika uhusiano na Mungu kupitia Agano Jipya, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haujaingia katika uhusiano na Mungu kupitia Agano la Kale. Na kwa mantiki hiyo huwezi ukalielewa Agano la Kale mpaka kwanza umeelewa Agano Jipya. Na ili uweze kuelewa Agano Jipya ndio maana unatakiwa ufikiri kama Kristo. Ukishajifunza na kubadilisha kufikiri kwako ukawa unafikiri kama Kristo, itakuruhusu kuelewa Agano la Kale. Ndio maana kwenye Waefeso 4:23-24 anasema, kuanzia mstari wa 22 actually, anasema vua utu wa kale, vaa utu mpya uliofanywa upya katika nini? Katika nia, katika roho ya nia. You see, nasema kwa Kiingereza NIV anasema, ngoja nikusomee kwenye nini? Kwenye tena nikusomee kwenye Biblia ya Kiingereza ya NIV, huo mstari wa 23. Anasema hivi. Nitasoma afu nitafafanua kwa Kiswahili. Anasema hivi, anasema to be made new in the attitude of your mind. Maana yake anasema kwamba vua utu wa kale, uvae utu mpya, ama namna mpya ya kufikiri. Utu wa kale ni nini? Kufikiri kama Adamu. Utu mpya ni nini? Kufikiri kama Kristo. Lakini hajaishia hapo tu. Anasema kwamba unatakiwa uvae mtu mpya, uanze kufikiri kama Kristo, lakini katika namna ambayo itaathiri mtazamo wako, itaathiri mwenendo wako wa maisha wa kila siku. Mfano mzuri unaweza kutoa ni kama unasema fulani siku hizi amekuwa jeuri kwa sababu amepata hela. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu jamaa baada ya kupata hela kuna namna ambavyo amebadilika katika kufikiri kwake, kuzungumza kwake na kutenda kwake, kiasi kwamba wale washikaji aliokuwa anakaa nao kijiweni wanaona jamaa anaringa sasa. Lakini ukweli sio kwamba anaringa, ni kwa sababu kufikiri kwake kumebadilika, kwamba mafanikio yake na ustawi wake umesababisha mtazamo wake, kufikiri kwake, maamuzi yake na kutenda kwake kubadilika. Kwa hiyo hapa anapozungumzia kwamba to be renewed in the attitude of your minds, anasema kwamba ruhusu neno la Mungu, Yesu Kristo na kile alichokifanya, abadilishe kufikiri kwako. Vaa huu mtu mpya unaofikiri kama Kristo katika namna ambavyo utakupa mtazamo. Nakosa neno sahihi. Ni kama vile ningesema unapata jeuri ya Kristo. Unakuwa una ujasiri, unakuwa una uhakika.
Mahali ambapo watu wana hofu, ukiingia kwenye basi watu wana hofu ya kupata ajali ya gari, wewe unaingia unasema hatuwezi kupata ajali. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua uko ndani ya Kristo, na unajua unao ulinzi, na unajua Mungu ni baba yako, na unajua Mungu anakupenda, na unajua Mungu ameagiza jeshi la malaika linakulinda katika njia zako zote. Kwa habari ya wewe kupata ajali haipo. Kwa hiyo unaona unakuwa uko ngangari, una kajeuri fulani, una mtazamo fulani. Kwa moja, katika kuponya fikra, linda moyo wako. Mbili, chukua hatua na anza kubadilisha kufikiri kwako. Mambo yote hayo mawili ni wajibu wako wewe. Haufanyiwi na kanisa, haufanyiwi na mchungaji wako, haufanyiwi na kiongozi wako, haufanyiwi na dhehebu lako, unafanya mwenyewe. Ndio maana lazima uhakikishe umepata mafundisho sahihi, na mafundisho sahihi ni mafundisho nani? Ya Kristo. Sasa muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati.